Kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam, kesi ya kikatiba ya kupinga kuondolewa eneo la Bozi wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani bila kulipwa fidia iliyofunguliwa na wananchi wa eneo hilo imeshindwa kuendelea baada ya Jaji Mustafa Ismaili na wenzake wawili kuwa na majukumu mengine ya kikazi. Wananchi hao walifungua shauri hilo katika Mahakama Kuu Masjala Kuu Dar es Salaam dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanasheria mkuu wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mkuu wa mkoa wa Pwani, kamishna wa ardhi na msajili wa hati. Nje ya viunga vya mahakama tumezungumza na wakili wa wananchi hao.
Kifupi, kesi iliyowakilishwa mbele ya Mahakama Kuu, Masijala Kuu, ni kesi ya kikatiba, na hii kesi imekuja kufuatia tangazo lililotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vile vile na serikali ya Jamhuri ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Zote zilitoa matangazo zikionyesha kuwa zina makusudio za kuwaondoa raia wote wanaopatikana katika eneo lile la Makurunge pale eneo, sana sana eneo la Bozi. Sasa kwa kuwa wanataka kuondoa na wenyewe wanawaita wavamizi na wanasema wanapaswa kuondoka bila kulipwa fidia yoyote. Kwa hiyo kwa kuwa wao wamekaa kwa muda mrefu na sheria zinawaruhusu, wamepata zile status kwa mujibu wa sheria zetu za kumiliki zile ardhi. Kwa hiyo na kwa misingi ya katiba yetu, kama unataka kuchukua mali yoyote, hasa especially ardhi, basi sheria katiba imesema katika vile vifungu vya 24 imesema wazi kabisa unatakiwa umcompensate. Umeona? Lakini sasa wenyewe wametangaza, wanawaita hawa ni wavamizi, lakini kwa mujibu wa sheria hawa wenyewe sio wavamizi, na sheria inatambua wanaomiliki mali na katiba inatambua kuwa mali zao zinapaswa kulindwa. Kwa hiyo wameleta hilo shauri hapa, lakini vile vile wameleta shauri hapa wakipinga kipengele cha sheria ya ardhi, kile kipengele cha 51 kuanzia 2 na kuendelea, ambacho kinaonyesha utaratibu ardhi iliyotelekezwa inakuwaje. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu kuna namna mbalimbali za kupata mali, especially ardhi, lakini zilizowaleta hao wananchi ni mbili tu. Kama unaweza ukamiliki ardhi kwa muda mrefu bila kubuguziwa, umeona, kwa muda wa miaka 12 tunasema adverse possession, huyo unakuwa entitled wewe kuwa mmiliki wa ile. Lakini kuna njia nyingine nayo ambayo kama ile ardhi imesajiliwa, yani ni registered land, alafu mmiliki ameitelekeza, umeona, ameitelekeza kwa miaka 5 na wewe umejikuta huko pale, basi unaendelea pale na wewe unakuwa entitled kumiliki ile ardhi. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria zetu. Sasa hao wakazi wamekuwa hapo pale toka miaka mingi, na niweke ufafanuzi sana, kinachogombaniwa hapa sana sio zile hekta 6, hekta 6,000 aliyopewa Lazaba. Hapana, hapa kinachogombaniwa wakazi ambao wamekaa kwenye Bozi Estate, tunasema kitongoji cha Bozi. Na hichi kitongoji cha Bozi kina vitongoji vidogo vidogo kama vitano hivi vimo mle ndani, ambavyo jumla yake kwa kifupi inaweza zikawa zina watu zaidi hata 5,000. Umeona? Sasa ndio kinachobisha, na hizi hazikuwa sehemu ya zile ardhi ambazo alipewa Lazaba. Na ikumbukwe tu kuwa Lazaba alipewa ekari 6,000. Hizi hekta 6,000, hizi hekta 6,000 zilikuwa ndani ya hekta 28,000. Umeona? Sasa zile hekta 28,000 Lazaba naye alikuwa anazitumia zote 28. Umeona? Ugomvi na wananchi hauko kwenye zile hekta 28. Wananchi wamejikuta toka miaka 70 wanakaa, wameendelea kuzaliana hapo, wanafanya mashughuli zao zote, watu wanalima, kuna mashule, kuna nini yamo hapo. Sasa leo ukija ukiwaambia kidogo watoke bila kuwalipa compensation, imeleta shida. Umeona? Na ile sheria ambayo inaonesha utaratibu wa kama ardhi imetelekezwa, jinsi kamishna anavyoweza kulitangaza nini, ndio inanyima haki zao za kimsingi za kikatiba za kumiliki mali, na ndio maana wamefungua shauri la kikatiba wakidai hiyo sheria kwanza mahakama itamke kuwa ni iko kinyume na katiba na makusudio ya serikali hayo ya kuwaondoa watu bila kuwalipa compensation, nayo yenyewe ni kinyume na katiba. Umeona, kwa sababu katiba iko wazi tu.
Imeeleza kabisa kama mtu anafanya tendo, ana nia ama ana kusudio la kufanya kitu chochote kitakachovunja zile haki za kimsingi zilizoainishwa kwenye katiba kuanzia ibara ya 12 mpaka ibara ya 29, basi una uwezo wa kufungua shauri Mahakama Kuu. Kwa hiyo wananchi walifika hapa wakafungua shauri Mahakama Kuu, lakini kwa bahati mbaya kidogo majaji wamekuwa na majaji waliopangiwa kusikiliza hii kesi, kwa sababu inasikilizwa na majaji watatu. Majaji waliopangiwa hizo wamekuwa na majukumu mengine. Tulikuja mara ya kwanza wakawa wameenda kwenye majukumu mengine, kwa hiyo kesi ikaahirishwa. Vile vile na leo tumefika, wamekuwa na majukumu mengine, tumepangiwa tarehe 29. Kwa hiyo tunaamini tarehe 29 tukija, paneli itakuwa imekamilika na sisi tutakuwa tunaendelea.